Audio Jungle. Audio Jungle.
Mimi naitwa Rashidi Mohamed Rai, kiongozi Rai, ni katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party Taifa. Tupo hapa mkoa wa Mara katika kata ya Mshikamano kwa kazi kubwa kama mbili hivi. Tuna uchaguzi mdogo wa kata 23 nchi nzima, yani mikoa, katika mikoa kama 15 hivi. Na chama chetu tumefanikiwa kuweka wagombea sita katika kata sita tofauti tofauti. Hapa Mara tumefanikiwa mgombea wetu kuteuliwa katika kata hii ya Mshikamano. Kule Butiama tulikwama dakika za mwisho kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika. Alichukua fomu mtu wetu lakini hakuweza kutimiza masharti ya kuteuliwa. Lakini tuna wagombea pia mkoa wa Mwanza pale Sengerema na kule Kwimba. Lakini tuna mgombea pia mkoa wa Tabora mjini pale. Tuna mgombea kata ya Kimbiji kule Dar es Salaam. Lakini pia tuna mgombea na kule Meatu kule Simiyu. Sasa mimi kama katibu mkuu nimetengeneza programu ya kuweza kupita angalau kuweza kuwazungumzia hata siku moja moja au kwenye mkutano angalau moja moja. Kwa hiyo nipo kwenye ratiba ya kufanya kampeni katika uchaguzi huu mdogo wa madiwani kata 24, na sasa leo nimepata nafasi ya kuzungumza na nyinyi kwa maana mbili tu. Moja, kutusaidia kufikisha ujumbe kwa wanaotufuatilia, lakini kingine pia kama katibu mkuu siwezi kuacha bure, lazima ninaweza nikawa na cha kuongezea kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa, si lazima niishie kuzungumzia mambo ya mkoa wa Mara tu na kata hii ya Mshikamano. Kwa hiyo niseme tu kwamba madhumuni makubwa ya msafara wangu au mkutano wetu huu na waandishi wa habari ni kwanza kueleza namna ya tunavyoweza kushiriki au tunavyoshiriki katika uchaguzi huu mdogo. Sasa kuna sheria mbili ambazo zinaongoza uchaguzi katika nchi hii. Sheria ya kwanza inaitwa sheria ya uchaguzi, ambayo sheria ya uchaguzi ya madiwani, ubunge na rais. Hii inajitegemea. Alafu iko sheria nyingine ambayo inahusisha serikali za vitongoji, vijiji na mitaa, na yenyewe inajitegemea. Sasa sisi leo tunashughulika na hii sheria ambayo inaendesha uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kwa hiyo kwa kawaida uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais katika nchi yetu huwa unafanyika kila baada ya miaka 5. Na unaweza ukafanyika tena wakati wowote ikitokea mambo kadhaa. Kwanza, ama mgombea akifariki au amejiuzuru au amefukuzwa na chama chake cha siasa. Mambo kama hayo yakitokea, sifa ya yule aliyeteuliwa kuwa mwakilishi katika hilo eneo inakwisha, na baada yake hilo eneo linatangazwa kuwa liko wazi na mchakato wa kutafuta mtu mwingine wa kuwawakilisha katika hilo eneo. Kwa hiyo kwa sababu hii kata ilikuwa ina diwani tayari, na mkumbuke kwamba sasa tumebakiza takribani ni mwaka mmoja na kidogo kumaliza muongo wa miaka 5 hii ya 2020 2025. Lakini kwa sababu sheria inataka pakitokea sehemu kwenye kata pako wazi kwa sababu hizo nilizotaja, basi sheria inataka tufanye tena uchaguzi wa kureplace, ya kuziba hiyo nafasi ili mambo fulani yaendelee au kazi iendelee kama slogan ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tukaona tuwashirikishe angalau tuweze kushare namna ambavyo inaweza tukashiriki vizuri, uchaguzi ukawa mzuri, uchaguzi ukawa wa haki, uchaguzi ukawa ambao hautaleta manunguniko kwa mshiriki yoyote. Mimi kama katibu mkuu sina maneno mengi sana, lakini kubwa na mambo kama mawili. Jambo la kwanza, kuomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi za kata kote unakofanyika uchaguzi huu mdogo wa marudio, kwamba wahakikishe wanasimamia uchaguzi huu kwa haki na atakayeshinda atangazwe kwa haki. Tushachoka na tusingependa tena kusikia, yani kurudi kwenye maneno yale kwamba kuna vurugu, uchaguzi umeisha, wamepiga kura watu labda mpaka saa 10 wamemaliza kupiga kura. Hiyo kuhesabu kwenye kata tu tuone tena siku tatu nzima, siku 4 wanahangaika kutafuta matokeo kwenye kata moja yenye wapiga kura wasiozidi 7,000 au 10,000. Sisi tunafikiri kwamba uchaguzi huu utakuwa ni kama aina fulani ya indicators, mwelekeo wa chaguzi zingine ambazo zinakwenda huko mbele baada ya kurekebishwa hata hizi sheria ambazo juzi tu hapa zimepitishwa na Bunge. Nadhani wakati wote Mheshimiwa Rais akishasaini zitakuwa ni sheria tutakazozifanyia kazi kutoka sasa, kwa sababu sheria ya uchaguzi imefanyiwa marekebisho kidogo, maboresho. Sisi tunaamini kwamba vilio vya wanasiasa, vilio vya wagombea wa vyama vya upinzani juu ya sarakasi ambazo zisizofaa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mimi nadhani muda wake umeshakwisha, na sasa tunatarajia kwamba uchaguzi utakuwa ni wa haki, uchaguzi utakuwa ni wa salama, uchaguzi utakuwa ni wa kila mtu kuridhika na kitakachotokea. Mpiga kura aridhike kwamba aliyemchagua na ndio aliyotangazwa, kwamba yule ambaye amepata kura nyingi, lakini pia na anayeshiriki kugombea kwa maana ya wagombea na wao waridhike kwamba atakayeshindwa akubali kushindwa, na atakayeshinda basi aone kwamba wananchi ndio wamemfanya ashinde, na hivyo si swala la kuona kwamba kuna udhaifu mkubwa kwa wenzake, achukulie kwamba hiyo ndio siasa ilivyo, kwa sababu hatuna namna. Kiti cha kata kipo kimoja, lakini wagombea wako zaidi ya 10. Kwa hiyo tunatarajia kwa namna yote ilivyo atapatikana mmoja ndio atakaye replace hiyo nafasi. Kwa hiyo jambo la kwanza tunataka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wanausimamia vizuri, kusiwe na manunguniko ya aina yote, na hii ionyeshe picha hata wale wanaosema Tume ya Taifa hatuielewi, hatukubali na nini, basi hayo maneno yao wayapunguze baada ya kuona uchaguzi utakavyoendeshwa vizuri. Na sisi tunaamini kwamba hatuna shida na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa ni wa uhuru na haki, na atakayeshinda ndiyo atakayetangazwa kushinda. Lakini jambo la pili kwa wananchi, maeneo mengi ambako tuliwahi kufanya uchaguzi za marudio kumekuwa na mdororo sana wa watu kujitokeza kwenda kupiga kura. Hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Yaani utakuta wanaojitokeza kwenda kupiga kura wanakuwa wachache sana. Sijajua ni kwa nini. Mimi nilikuwa nataka kutumia nafasi hii kuwaomba sana wapiga kura katika chaguzi hizi zote, katika kila eneo ambako uchaguzi huu upo wa marudio, wajitokeze kwa wingi kwenda kufanya uchaguzi wa huyo mgombea ambayo wanampenda, kwa sababu kufanya hivyo watakuwa wametimiza ule wajibu wao kama wapiga kura, lakini pia watakuwa wamejitendea haki, kwa sababu kuchaguliwa kiongozi na watu wengine, mwisho wa siku utaishia kulaumu kwamba diwani hatumuelewi, tangu uchaguzi hatumuoni na nini, lakini kumbe ungesaidia wewe kwenda kupiga kura, kura yako ingesaidia kumpata mtu ambaye wewe unaona pengine angeweza kukufanyia vizuri zaidi. Sasa mimi nilikuwa naomba nani sana jambo hili kwamba tunaomba Watanzania wote, wananchi wote, hususan wa kata ya Mshikamano, tarehe 20 mapema kabisa wawahi kujitokeza kwa wingi kwenda kwenye vituo kupiga kura, na baada ya hapo wasubiri matokeo. Basi atakayetangazwa kwa ameshinda, tuchukulie kwamba huyo ndio atakuwa mwakilishi wetu katika kata ya Mshikamano. Lakini vile vile basi, kwa sababu ndio wakati wa kampeni, sisi tumewaletea mgombea ambaye uwezo wake ni mkubwa, na sisi tunasema kisiasa kwamba kama watamchagua Sospeter Lutaga, change itarudi kwao. Wakumbuke kwamba hii kata kwa miaka mitano sasa, miaka 4 iliyopita ilikuwa kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi, na mazingira ndio hayo. Unaona kipande hiki cha kilomita kama 7 6 tu kutoka pale barabarani, 3 6 3 hata 2 kama inafika. Hapa ni vumbi. Leo ni aibu katikati ya mji wa Musoma, ati hizi ni kata ambazo ziko katika mji mkubwa, yani wa mkoa, yani ndio mkoa wa Musoma ndio hapa, yani Mara Musoma ndio center kubwa. Alafu kwa kipande haka hata kilomita 2 hazifiki, bado tunatembea kwa vumbi. Mimi nafikiri imefika wakati kubadilika. Kubadilika ni muhimu sana. Kubadilika ni mpango wa Mungu, sio sisi. Hebu tujaribu kutafuta namna fulani ya kubadilika ili tuone ladha nyingine, kwa sababu maeneo ya kata haya Bwana Sospeter ana uzoefu nayo, anayafahamu, lakini mtu ambaye anaifahamu vizuri jiografia ya kata hii, basi wakimchagua Sospeter watakuwa wametibu hiyo hali ya kutembea kwenye mavumbi. Hata mkivaa mpendezi, ukichana nywele zinaingia vumbi na kila kitu. Huyu anaweza akawa ni mwarobaini wa kuwatafutia namna ya kuweza kuweka mazingira vizuri katika kata. Japokuwa diwani hawi na lami, diwani hawi na labda mashine za kutobolea visima, lakini diwani ni mwakilishi kati ya hao wananchi na zile mamlaka zinazoshughulika na masuala ya maendeleo katika kata, kwa maana ya halmashauri kule. Kwa hiyo ukipata diwani ambaye uwezo wake mkubwa wa kwenda kujieleza kwa wale wakubwa au kwenye vile vikao kujenga hoja, basi changamoto ambazo zipo zinakuwa ni rahisi kutatuliwa. Sasa ukimchagua Sospeter watakuwa na faida mbili. Kwanza, huyu katika chama ni mwenyekiti wa mkoa ambaye ana kikao cha RC ambacho kila baada ya muda fulani wanakutana na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kujadili maendeleo ya mkoa wa Mara. Lakini vile vile wana vikao vya ODC ambavyo DC ambavyo wenyewe ni kila baada ya miezi mitatu kila mwaka, yani wanafanya karibu mara 4 kwa ajili ya Kutathmini na kupanga mikakati na maendeleo katika halmashauri yao, katika wilaya. Sasa ukichagua huyu umechagua mgombea kwa maana ya kawaida, lakini pia umechagua kiongozi mwenye mamlaka ya juu, yani hata kama ubunge hana, eti ubunge samani, diwani hana, bado ana nafasi ya kukutana na mkurugenzi wa halmashauri, ana uwezo wa kukutana na mkuu wa mkoa, ana uwezo wa kukutana na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni faida kubwa kupiga kura kuchagua mgombea wa chama cha AFP ukilinganisha na wagombea wengine. Mimi nafikiri nimekwenda vizuri, na kwa sababu imekuwa ni ada tu kama katibu mkuu, angalau tupate nafasi ya kushare na nyinyi watu wa habari, mtusaidie kutufikishia ujumbe kwenye jamii. Lakini pia mgombea wetu na yeye atapata nafasi, ataeleza mambo machache tu kwa kifupi kwamba ni vitu gani labda amejipanga kwa ajili ya kuwa mwakilishi katika kata ya Mshikamano. Changamoto za ujazaji wa fomu hazikuwepo. Sisi, kwa mimi chama changu sikupata taarifa popote ulikoweka changamoto hizo. Mimi hata kule kwangu ambako nakwambia wagombea wangu walishindwa kuteuliwa, zilikuwa ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo. Kwa mfano kule Rufiji, sehemu anapoishi mgombea na kwenda kwenye halmashauri Kibiti. Sasa ile kata ipo sehemu moja inaitwa Bungu. Kutoka Bungu kwenda Kibiti ambako iko halmashauri ni zaidi ya kilomita 27 30. Sasa kuna sheria inataka ile risiti ya malipo ya uteuzi wa ada inatakiwa uende ukaibadilishe kule halmashauri, upate risiti ya halmashauri ambayo itakutambulisha kwa huyu msimamizi wa uchaguzi msaidizi kwamba umelipia hiyo ada. Sasa changamoto iliyotukuta sisi wakati ameshalipia tayari benki, sasa kutoka pale alipokwenda kule ofisi ya halmashauri ni distance kubwa, na kulikuwa na mvua kubwa sana. Sasa usafiri wake ni wa pikipiki, mvua ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ile kusubiri ngoja habari itapungua hapa, itapungua hapa, mwisho wa siku inafika saa 8 bado yuko pale. Ile safari kwenda kule, anakwenda kule, kwenda kubadilisha risiti, anapata risiti saa 10 na mkuta yuko njiani anaelekea kwenye sehemu ya kurudisha fomu, kitu ambacho kilikuwa kimemchelewesha. Kwa hiyo ni sababu binafsi sisi ambazo zenyewe kwetu sisi zimekuwa ziko nje ya uwezo wetu, lakini si sababu za kimifumo, labda kuna hiyo, labda hiyo tu hiyo dosari ya kwamba lazima ile fomu, eti fomu ile malipo kwenda kufanya mabadiliko kule kwenye halmashauri. Labda hapa ni jambo la kushauri tutume huko tunakoendelea kwamba kwa kuwa uchaguzi huu ni kwenye ngazi ya kata, basi swala la kubadilisha risiti kutoka kwenye ile risiti ya benki kwenda kwenye ile risiti ya halmashauri pale kwenye kata, huyo mhusika yule msaidizi apewe hiyo mandate ya kubadilisha ile risiti kutoka kwenye ile ya benki kuja kwenye ile halmashauri. Yaani maana yake pale kwenye kata ni vizuri kile kitabu cha risiti cha halmashauri kikawa pale, itatupunguzia hii hali ambayo labda kama sisi hiyo imetupa. Lakini kwa ujumla hakuna changamoto ambazo zimetupata katika ujazaji wa fomu.